Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye
Baada ya siku 6 akawachukua Petro, Yakobo waliokuwa karibu naye, ambaye wameanza kumzoea, wameanza kumuona ni Yesu wa kawaida.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu uko hapa, watu wameanza kukuzoea eneo fulani.
There are people here. People are starting getting using to you.
Kuna jambo linakuzoea.
There's something that is getting used to you.
Kuna kitu kinafikiri wewe ni pamoja nao.
Something thinks you're They think you're like them.
Kinafikiri wewe uko kama chenyewe. Kuna ugonjwa unafikiri ni sehemu ya maisha yako.
There's a sickness. Thinks it's a part of your life.
Leo utavuka katika jina la Yesu Kristo.
Today you cross over in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kuna watu uko hapa, madeni yamekuwa sehemu ya maisha.
There are people here. Debt has become a part of your life.
Matatizo yamekuwa sehemu ya maisha.
Problem has become a part of your life.
Kana kwamba vile vile kama huna matatizo ni kama huwezi kuishi.
As if you don't have problems. It's more like you cannot live.
Kama hujapata matatizo ni kama huwezi kuendelea.
If you haven't found problems, it is more like you cannot continue.
Yaani matatizo yamekuwa sehemu.
Problems have become a part.
Leo hayatakuwa sehemu yako.
Today it will not be a part of you.
Leo hayatakuwa sehemu yako.
Today it will not be a part of you.
Hebu sema matatizo usinizoee.
Say, problem, do not get used to me.
Madeni usinizoee.
Debt, do not get used to me.
Magonjwa usinizoee.
Disease, you should not get used to me.
Kama hujaolewa sema wewe hali ya kutokuolewa usinizoee.
If I'm not married, do not get used to me.
Mimi sio sehemu yako.
I'm not a part of you.
Ndio. Kuna mambo ya kuumbwa kuwa sehemu yako.
There are things that were not created to be your part.
Lakini yanataka kujifanya ni sehemu yako.
But they want to pretend
Yanataka kujifanya na sehemu katika maisha yako.
They want to pretend they have a part in your life.
Shetani hana sehemu katika maisha yako.
The devil has no space in your life.
Wachawi hawana sehemu katika maisha yako.
Witches has no part in your life.
Waganga hawana sehemu katika maisha yako.
Sorcerers has no part in your life.
Washirikina hawana sehemu katika maisha yako.
Witches has no part in your life.
Mapepo hayana sehemu katika maisha yako.
Demons has no part in your life.
Majini hayana sehemu katika maisha yako.
Evil has no part in your life.
Uvimbe hauna sehemu katika maisha yako.
Tumor has no part in your life.
Kansa haina sehemu katika maisha yako.
Cancer has no part in your life.
Madeni hayana sehemu katika familia yako.
Debt has no part in your life.
Ni sehemu ya familia yako.
Prayer is a part of your family.
Afya ni sehemu ya familia yako.
Health is part of your family. Part of my life.
Ushindi ni sehemu ya maisha yangu.
Victory is part of my life.
Afya ni sehemu ya maisha yangu.
Health is part of my life.
Uzima ni sehemu ya maisha yangu.
Wholeness is part of my life.
Maisha marefu ni sehemu ya maisha yangu.
Long life is part of my life.
Kuna familia
You have a family.
uko hapa, lakini katika ukoo au familia yenu vifo vya kabla ya wakati, watu wakiwa vijana, ni sehemu ya maisha yao.
You're here. But in the clan of your family, the sudden death, premature, is part of your life.
Leo ninaikata hiyo connection.
Today I cut that connection.
Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo connection inakatika.
In the name of Jesus, that connection will be cut.
Yesu akasema, mwizi huwa analeta vitu ambavyo sio sehemu ya maisha yako, lakini anataka kuvifanya ni sehemu yako.
Jesus said, a thief, he brings things that are not part of your life, but he wants to make them part of your life.
Kilio, huzuni, masikitiko.
Crying, sadness, weariness.
Anasema anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu.
He says he comes to steal, to kill, and to destroy.
Lakini mimi Yesu nilikuja na sehemu ya maisha yenu.
But I, Jesus, I've come with part of your life.
Nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na hotele, wawe na mafanikio, kisha wawe na hotele, wawe na afya, kisha wawe nazo.
I came that you may have life and have it in abundance. To have prosperity, have it in abundance. Have health, Have it in abundance.